Kupitia matembezi haya ya hisani, tunapata fursa ya kuhamasisha jamii kuhusu masuala muhimu yanayohitaji msaada na uelewa wa kina, na pia kuleta watu pamoja ili kutatua changamoto zinazotukabili. Ndugu washiriki, ni muhimu sana kutambua kuwa watu wenye ualbino ni sehemu ya jamii yetu. Wenzetu wamebuni tukio hili ambalo ni miongoni mwa shughuli muhimu ambayo imewahi kufanyika, ikiwa na malengo ya kuchangia fedha kwa ajili ya kugharamia mahitaji hayo na kuhakikisha kuwa watu wenye ualbino wanapata huduma bora na kuishi katika maisha salama. Hivyo, harambee hii ni fursa pia kwetu kuchangia kwa hali na mali ili kuboresha maisha ya watu wenye ualbino. Ndugu washiriki, kama jamii ni jukumu letu kutambua kwamba kila mchango, hata kama ni mdogo, ni muhimu kuwa unaleta mabadiliko. Msaada huu unaotoa unaleta matumaini kwa wale wanaohitaji na unaonyesha kwamba tunasimama nao pamoja katika kipindi hiki cha changamoto. Ndugu washiriki, mwaka 2023 wakati rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anapokea uwenyekiti wa SADC, aliongea na kikao kilikubali kufanya maamuzi ya kulinda watu wenye ualbino. Nitumie fursa hii kuwafahamisha kuwa serikali imekamilisha uandazi wa mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi kwa watu wenye ualbino na mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi ya watu wenye ulemavu. Tunataraji, Mungu akipenda, tarehe 3 mwezi Disemba mwaka 2024, siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani, tutazindua mpango huo. Ndugu washiriki, serikali inaendelea kuimarisha huduma za afya kwa watu wenye ulemavu ikiwemo wenye ualbino kwa kuendelea kujenga vituo vya kutolea huduma za afya vilivyo na miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu, ambao hadi kufikia Machi 2024 Tanzania ilirekodi vituo vya afya 12,266 vyenye miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu. Serikali imeanzisha vituo vya uchunguzi wa matibabu ya saratani ya ngozi kwa watu wenye albino katika hospitali mbalimbali Tanzania, ikiwemo hospitali ya Ocean Road na Muhimbili katika mkoa wa Dar es Salaam, hospitali ya Bugando mkoa wa Mwanza, KCMC mkoa wa Kilimanjaro, hospitali ya mkoa wa Morogoro, Lindi, Mara, Iringa, Singida pamoja na hospitali teule ya Muheza mkoani Tanga.
Watu wenye ualbino tunakutana na changamoto mbalimbali zinazokwamisha ustawi wetu na kutweza utu wetu. Naomba nieleze baadhi ya changamoto ambazo zinahitaji utatuzi wa haraka na wa dharura. Uelewa mdogo wa jamii kuhusu ualbino. Hii hupelekea imani potofu dhidi ya watu wenye ualbino ambazo hugharimu maisha ya watu wenye ualbino au kupata ulemavu kwa kuamini kuwa viungo vya watu wenye ualbino vitawapa mafanikio katika maisha kama vile utajiri na vyeo. B. Uhaba wa kliniki za ngozi. Kuna kliniki chache za saratani ya ngozi nchini. Hii husababisha watu wenye ualbino kushindwa kufanya uchunguzi wa mara kwa mara wa saratani ya ngozi. Matokeo yake, watu wengi wenye ualbino hupata saratani ya ngozi na hufariki kwa kukosa matibabu kwa wakati.
Kipekee napenda kuishukuru Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia waziri wake Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete kwa kutenga muda wako kuja kujumuika nasi katika matembezi haya. Asante sana Mheshimiwa. Pia napenda kutambua wote waliomsindikiza kutoka katika ofisi ya Waziri Mkuu. Pili, kwa unyenyekevu kabisa ningependa kutambua na kushukuru uwepo wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na watu wake wote, hususan manispaa ya Ilala, jeshi la polisi, hospitali ya Ocean Road ambao ni wenyeji wetu leo, pamoja na wafadhili wetu wote kwa kufanikisha matembezi haya siku ya leo. Pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa gavana wetu wa Lions Club Tanzania, Lion Habil Khanbhai, kwa ushirikiano wa hali ya juu katika kufanikisha matembezi haya bila kuchoka, akiambatana na mama Akila Khanbhai. Sitotenda haki kama sitomshukuru Lion Bhavika Sajan kwa kuja na wazo hili la kutuunganisha Lions Club of Tanzanites Lions Club of Dar es Salaam Sky pamoja na Tanzania Albinism Society ijulikanayo kama TAS kufanya matembezi haya. Bavika umeonyesha weledi wa hali ya juu katika kuhakikisha matembezi haya yamefana hata pale palipotokea changamoto, hukuchoka wala hukukata tamaa.